ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna min ash-shahidin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahidil ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونصلي ونسلم على رسوله أحمد من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين والمسلمات من النار. أحبتي في الله، بعدكم حميدي الحق سبحانه وتعالى نكمتكيا رحمة tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na muhadhara wetu wa safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Hajj, ikiwa tumefikia mufawadha uliokuwa baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Suhail ibn Amr. Jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuafikia kumzungumza Suhail ibn Amr ad-Dawsi na makubaliano ambao kwamba alikubaliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu hayakumfurahisha yale makubaliano, yakamfanya akawa mwenye hisia kali. Na tuliona namna gani na waumini vile vile walikuwa wamejawa na hisia kali kwa yale ambayo kwamba yalitokea kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Suhail ibn Amr. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyapata aliyoyapata kwa Suhail, aliposema andika bismillahir rahmanir rahim, Suhail akamwambia ama wallahi arrahmanu ma adri ma huwa bal iktub bismika allahumma. Mtume akasema uktub bismika allahumma, kisha akasema uktub hadha ma qadha alayhi Muhammad rasulullah. Akamwambia la, andika Muhammad ibn Abdullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wallahi inni la rasulullahi wa in kadhabtumuni, andika Muhammad ibn Abdullah, lakini wallahi mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu hata mkinikadhibisha.
Na tukazungumza yale ambayo kwamba walijadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaafikiana, ikiwa miongoni mwao ni jambo la Abu Jandal na masala mengine na mengine. Katika mambo ambayo kwamba walikubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hawatopigana kwa takriban miaka 10, hakutokuwa na nini na vita sampuli yoyote. Na katika makubaliano ambayo kwamba yalipatikaniwa katika sulhu Hudaybiyah ni kuwa kundi lolote upande wa Makureishi na upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana ruhusa ya kufanya wilaya na kabila lolote, na tutazungumza mbele masala ya wilaya kitu gani. Kwa hivyo Sayyidina Umar radhiallahu anhu baada ya kutokea haya yaliyotokea, akatokwa na maneno akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, alasna ala alhaq, je, si sisi tuko katika haki? Qala bala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, tuko katika haki. Alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fin nar, ya Rasulullah, waliouawa kwetu sisi si wako peponi, ni na waliouawa kati yao si wako motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bala, ndiyo. Kisha akamwambia falima nu'ti daniyata fi dinina, au katika riwaya fi anfusina wa narji. Mbona ya Rasulullah sisi ndio ambao kwamba tumeweka mikono chini? Yani kama kumwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini sisi ndio ambao kwamba tuko katika nafasi ya unyonge? Mbona sisi ndio wenye kunyenyekea? Mbona sisi mikono yetu iko chini twangojea kupewa ya Rasulullah? Wa nahnu ala alhaqi, na sisi tuko katika haki. Kazungumza maneno kwa hisia kali kweli kweli mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ibn al-Khattab, inni rasulullah walan yudayyi'ani Allah. Ya ibn al-Khattab, ewe kijana cha Khattab. Mtume sasa amwambia inni rasulullah, kumbuka mimi ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walan yudhayyani Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kunitweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kunifedhehesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi niacha bure. Kama kumtia moyo Sayyidina Umar ibn Khattab kwamba fanya nini? Makinika, tuliza hasira zako, tuliza jazba zako. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yayataka na yajua kwa nini yamefanyika kwa sampuli hii. Fantalaka Umaru ila Abi Bakr as-Siddiq. Sayyidina Umar hakuridhika na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuelekea Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Alipofika akamwambia maswali yale yale, ya Aba Bakr, alasna ala alhaqi wa huma ala albatil? Sayyidina Abu Bakr akamwambia bala. Alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fil nar? Qala Abu Bakr bala. Kisha akasema falima nu'ti daniyata fi anfusina, ikiwa sisi ndo tuko katika haki ya Abu Bakar, mbona sisi ndo tunaonyesha mikono? Mbona sisi ndo tuko katika nafasi ya unyonge? Sayyidina Abu Bakar hakufurahishwa na maneno ya Sayyidina Umar, akamwambia nini? Ya ibn al-Khattab, innahu rasulullah, hakika yake yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walan yudayyi'u Allahu abada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumtweza. Na katika riwaya vile vile nyingine kwamba Sayyidina Umar ibn Khattab kwanza alimuendea Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, akamwanzia yeye akimwambia alaysa bi rasulillah. Jazba, tumeona tangu nyuma situation ambayo kwamba ilikuwa imewapata Waislamu Na Sayyidina Umar, hadith anil bahri wala haraj, twamfahamu vizuri alikuwa ni mtu wa sampuli gani. Hasira zimemjaa. Abu Jandal alikuwa hapa, akarudishwa kwa washirikina, nikampa na upanga amkate shingo babake. Abu Jandal akakataa. Jazba juu ya jazba juu ya jazba zimemjaa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu warda. Amfata Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, amwambia ya Abu Bakr, alaysa bi rasulillah, hivi yule si ni mtume wa Mungu? Awalasna bimuslimi, si sisi ni Waislamu? Sayyidina Umar, Sayyidina Bakar amsikiza tu akimwambia bala bala ya Umar, amwambia awalaisu bimushrikin, si wale ndo washirikina? Yani kama sisi ndo Waislamu, wa antumul a'launa, tumeambiwa katika Qur'ani sisi ndo tuko juu. Kisha akamwambia falima nu'ti daniyata fi dinina ya Aba Bakar, kwa nini sisi ndo mikono yetu iko chini? Sijui tuelewa concept hii kwamba sisi ndo twaomba kufanya hivi sisi ndo twaomba. Kwa nini? Na sisi ndo Waislamu, wale ndo washirikina, na huyu si ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Abu Bakr as-Siddiq li Umar, Sayyidina Abu Bakar akamwambia Sayyidina Umar, ya ibn al-Khattab ilzam ghazrahu, ewe kijana cha Khattab, jitahidi sana kufuata kamba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghazrun ni zile kamba ambazo kwamba hushikiwa nazo farasi Yule mwenye kumshika farasi kuonyesha kwamba yule farasi yuko katika taa, ile kamba ikishikwa akianza kusongea nayo, lazima yule farasi afanye nini? Aanze kumfuata. Lakini lau yule mshikaji farasi atashika farasi hadhire, kisha yule farasi akatae kufanya nini? Kumfuata, ni dalili ya farasi ambapo kwamba ametoka katika taa. Kwa hivyo Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq yuamkumbusha Sayyidina Umar kama ifahamu nafasi yako, huyo unayemzungumzia ni mtume wa nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali hasira zako zikughilibu umkose Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu. Kwamba ilzam ghazrahu, ilazimishe kufuata kamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inni ashhadu annahu rasulullah, kwa sababu mimi Abu Bakar nashuhudia kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar akanyamaza, akasema wa ana ashhadu annahu rasulullah, kama wewe waamini yeye ni mtume wa Mungu, na mimi pia naamini kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika riwaya hii ndo Sayyidina Umar ibn Khattab akamuelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza maswali yale yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Lan ukhalifa amrahu, siwezi kukhalifu jambo la Mungu ambao kwamba ameniamrisha. Walan yudhayyani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwa ni mwenye kunitweza. Sayyidina Umar ibn Khattab aeleza tukio hili katika hadithi, asema ma ziltu atasaddaqu wa usalli wa asum wa u'tiqu min alladhi sana'tu yawmaidhin. Asema kuanzia hiyo siku, ma ziltu atasaddaqu, sijaacha kutoa sadaka, sijaacha kufunga, sijaacha kuwa ni mwenye kusimamisha swala. Akisema min alladhi sana'tu yawmaidhin, kwa sababu ya kile ambacho kwamba nilikifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuliza Sayyidina Umar na baada ya Sayyidina Abu Bakar kumtuliza Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akajifahamu kuwa yuko katika makosa. Sasa aeleza katika hadithi asema, kuanzia wakati huo nilipokwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliposhtaki kwa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, ilinifanya nikajihisi mimi mtu mbaya, mimi mwenye kutia wasiwasi na amri ya Mtume, mimi ni mwenye kutia wasiwasi na jambo la Sayyidina Abu Bakar. Asema wama ziltu atasaddaqu wa asumu wa usalli wa u'tiku min alladhi sana'tu yawmaidhin.
Asema mpaka leo, Saidina Umar anaeleza, asema sijaacha kutoa sadaka, sijaacha kufunga, sijaacha kuwa ni mwenye kuswali, sijaacha kuwa ni mwenye kuacha watumwa huru kwa sababu ya lile ambalo kwamba nililifanya siku ile ya Hudaybiyah. Kisha sema makhafata kalami, hali ya kuwa ni mwenye kuhofia maneno yangu, takallamtu bihi, niliyoyazungumza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta rajautu an yakuna khaira, sitoacha kufanya mema mpaka haya mema nitarajie kwamba yatakwenda kufuta yale maneno ambayo kwamba niliyazungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya jazba. Kwa hiyo katika mambo aliyokubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Suhail ibn Amr ni wilaya. Wilaya ni nini? Katika ada ya Waarabu makabila yalikuwa katika sampuli tofauti tofauti. Kulikuwa na makabila ambayo kwamba ni madogo madhaifu, kulikuwa na makabila ambayo kwamba yako juu kijaha na kipawa, na kulikuwa na makabila mengine yako chini. Hadhira, wilaya ni nini? Haya makabila yaliyokuwa juu yalikuwa yana uwezo ya kuvamia makabila yaliyokuwa chini wakati wowote, na wakachukua mali zao na vitu vyao, na ikawa ili kabila la chini haliwezi kufanya chochote. Kwa hivyo wilaya ni kitu gani? Ni kabila la chini kutafuta kabila la juu, wakaungana na wao, wakawa ni wenye kufanya biashara pamoja, wakawa ni wenye kuoana, jambo lao likawa ni jambo la hawa, na kinachopatikaniwa automatic katika wilaya ni isma, protection, Kwamba ikiwa ili kabila ni dogo lakini limefanya wilaya na kabila kubwa, lau litavamiwa ili kabila dogo, lile kabila kubwa litakuja kufanya nini? Kuwatetea. Hasa kuna makabila mawili. Kuna kabila moja laitwa Banu Khuzaa, walikumbuka? Na kuna kabila moja laitwa Banu Bakrin. Banu Khuzaa baada ya kutokea kilichotokea katika Hudaybiyah, wingi waliamua kusilimu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, japokuwa mkubwa wao Budail, tumkumbuka Budail, Yule alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ya kwanza, hakuwa ni mwenye kusilimu, lakini wingi katika kabila la Khuzaa waliamua kuingia katika dini ya Uislamu. Sasa tutaamale, Banu Khuzaa wako karibu na Makka, Madina iko mbali. Banu Bakrin na Banu Khuzaa yalikuwa ni makabila ambao kwamba yanahusuma muda mrefu sana. Kama hata katika nchi yetu ya Kenya kuna kabila hili na kabila hili wenye kuibiana mbuzi, kuibiana ng'ombe, kudhulumiana, na ni jambo linajulikaniwa. Kwa hivyo hawa wawili walikuwa wakiclash kwa muda mrefu. Kwa hiyo wingi walipoingia katika dini, Banu Khuzaa wakaamua kufanya wilaya na Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe wamesilimu iwe hawaja silimu, wawe chini ya protection ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Banu Bakrin wakawa ni wenye kushikana na Makureish. Suala litakuja, kwa nini Banu Khuzaa wako katika mpaka wa Makka karibu na Makureish, lakini wakaamua kufanya wilaya na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Likituonyesha jambo la tuonyesha kwamba ile political influence ambayo kwamba Wakureish walikuwa nayo ilishuka, ikafika mahali Banu Khuzaa hawaogopi Makureish, wakijua kwamba nyinyi mjaribu kumpiga Muhammad kwa muda mumeshindwa. Na kama tulivyozungumza jana, wingi huwa tulifahamu hili, lakini vita vya Uhud Waislamu hawakushindwa. Tufahamu Vita vya Uhud Waislamu hawakushindwa. Makafiri walivishinda vita vya Uhud bahati bahati, baada ya wale warusha mishale kushuka katika ile post ambayo kwamba walikuwa wamewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ndio Khalid bin Walid kabla kusilimu kwake akazunguka Jabal Uhud akawavamia Waislamu. Na katika desturi ya vita vya Waarabu, baada ya vita ni lazima muketi katika ule uwanja kwa siku ngapi? Siku tatu. Zile siku tatu huonyesha, angalia, huniezi, na ikiwa wanienza njoo, bado niko hapa nafanya nini? Nakusubiri. Katika vita vya Uhud waliokimbia makafiri, japokuwa kiakili yao iliwaambia wameshinda, lakini Waislamu walibakia Uhud kwa siku ngapi? Tatu. Yani ikiwa mwahisi mmetupiga, njooni, tuko hapa bado. Huu ndo ulikuwa shajaa ya Waislamu. Lakini ukisoma katika tarikhi, wengi wetu fahamu kwamba vita vya Uhud Waislamu walishindwa. La, vita vya Uhud Waislamu walishinda. Walioshindwa kina nani? Makafiri. Hadhire. Kwa hivyo Banu Khuzaa wakawa ni wenye kuungana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika Al-Qur'anul Karim, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, wale makafiri siku zote huwa ni wenye kujenga usuhuba wao na urafiki wao na makafiri wenzao. Walladhina amanu walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, na wale waumini wa kiume na waumini wa kike siku zote huwa ni aulia, hufanya wilaya na waumini wenzao pasi na kufahamu umbali. Kwa mfano, kuna hili jambo la tukia la ndugu zetu Falastini, wako huko, lakini muradi wale ndugu zetu Waislamu ni waumini wenzetu, dhiki yao yafanya nini? Yatuumiza sisi. Ndio maana kuna wakati mmoja naangalia mazungumzo ya vijana mitandaoni, kuna baadhi wazungumza kwa hisia kali, wasema wallahi ni uwezo tu, lakini leo kutatoka nchi ya Kiislamu izunguke dunia nzima kukusanya Waislamu kwenda jihadi, jamaa wasema tutakwenda, iwe tunajua kushika bunduki, iwe hatujui kushika bunduki, tutakwenda kuwapigania ndugu zetu wa Falastini. Utaona wazini mtu hana military training yoyote wala experience yoyote, lakini akwambia lao nitapewa bunduki naenda, bila kuishauri nafsi wala bila. Kwa sababu gani? Mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waumini siku zote huwa ni wanusura wao kwa wao. Mu'min huihisi dhiki ya mu'min mwenzake. Kwa hivyo Banu Khuzaa wakaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu asilimia kubwa ya kabila lao walifanya nini? Walisilimu, na Banu Bakrin wakawa ni wenye kuungana na Makureishi. Kwa baada haya yaliyotokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawaamrisha masahaba, akawaambia inharul hadiya wahliqu, chinjeni wanyama na mufanye nini? Na munyoe. Masahaba wakamwangalia Mtume, akarejelea tena akawaambia inharul hadiya wahliqu, jamani chinjeni wanyama na mfanye nini? Na munyoe. Masahaba bado anketo mwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarejelea mara ya tatu, inharul hadiya wa ahliku, chinjeni wanyama na munyoe. Masahaba bado mwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna jambo nitaka nilizungumze hapa. Kama kuna jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipawa zawadi na Mola wake subhanahu wa ta'ala ni masahaba. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, Allah Allah fi ashabi, chungeni jamani, chungeni sana na masahaba wangu, la tattakhidhuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, basi yoyote mwenye kuwapenda wao ni kwa sababu yuanipenda mimi, ndo maana yuwapenda masahaba. Waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, na lau mtu atawachukia masahaba basi ni kwa sababu yanichukia mimi, Ndio maana yawachukia kina nani? Masahaba. Waman adhahum, wote mwenye kuwaudhi wao, faqad adhani, hakika ameniudhi mimi. Waman adhani faqad adha Allah, yoyote mwenye kuniudhi mimi amemuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman adha Allah fayushiku an ya'khudhahu, na yoyote mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataraji Mwenyezi Mungu atampatiliza kwa adhabu. Angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoinusha daraja ya masahaba. Hadhir, masahaba ambao kwamba radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Tukisoma Qur'ani tuwataja masahaba ambao kwamba tuwaweza kuwaita as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, kama ilivyokuja katika suratu Tauba. As-sabiqun, hao ndio wa kwanza waliotangulia kwenda katika ardhi ya Madina, wamesifiwa katika Qur'an. Al-awwalun, wa kwanza kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam min al-muhajirin wal ansar. Hii ndiyo timu ya kwanza katika Uislamu, Wote ni waumini wa kisawasawa isipokuwa bwana mmoja, yule sahibul Jamal al-Ahmari tulimzungumzia, yule bwana aliokuwa na ngamia mwekundu. Kwa hivyo watu 1399 wote wamwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume likamshtua lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka akaelekea mpaka kwa mkewe Ummu Salama katika hema lake. Alipoingia akamueleza yale yaliyomtokea kwa masahaba, kwamba mimi nawaambia. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupandisha hasira, Kaambia nyinyi, mimi nawaambia mchinje, nawaambia munyoe, hamtaki kunisikiliza, la'anakumullahu jamia. La, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa, na tutazungumza mbele kwa nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawamueleza Ummu Salama kile kilichotokea. Mkewe Ummu Salama radhiallahu anha akamwambia, awatuhibbu dhaka, hivi wataka wakusikilize? Ungependa kwamba ukiwaambia wafanye utakavyowaambia? Na hapa kuna jambo kidogo tutakalolizungumzia, Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfuata mke wake kwenda kumshauri kuna masomo. Kipindi cha nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kupawa habari kwamba Makureishi wanajikusanya kuja kukupiga, hakumfuata mkewe, hakumfuata Sayyidatuna Hafsa, hakumfuata Sayyidatuna Ummu Salama. Alimuuliza Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Tukumbuka Sayyidina Abu Bakar akamwambia Rasulullah, twende. Sisi nia yetu ni kutufa al-Kaaba. Faman saddana, yote atakayetuzuia huyo ndo tutakayepigana naye. Hadhir. Lakini katika jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfuata Sayyidina Abu Bakar. Na tukumbuke Mtume ndo jenerali wa nini? Wa jeshi la Uislamu. Kwa hivyo wale masabu wake watakuwa kina Sayyidina Abu Bakar, kina Sayyidina Umar hapo, sio kina Sayyidina Uthman. Kimtumi aelekea kwa mkewe Ummu Salama. Kuna funzo kwa wanawake hapa na kuna funzo kwetu sisi wanaume. Funzo gani? Muamala ambao kwamba tumetengenezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna muamala wa uzazi na kuna muamala wa kimapenzi. Muamala wa uzazi, hukuchagua wewe kwamba huyu awe mamako ama huyu awe nani? Babako. Na aghlabia 99% ya kila mtu hana uhusiano mzuri na wazazi wake. 99%. Utasikia mtoto I love my mother, I love my father. Kila mtu ampenda mamake, ampenda babake. Kuna wakati ule mzazi yuweza kuwa ni kero kwa ule mtoto. Hadhir, Na kila siku mtoa mfano, ni wangapi Sheikh Ahmed, mtu hutoka kaenda kafanya kazi nchi za nje, akamtumia mzazi wake yale anawapata kule kumuendeleza, akirudi mamake babake wanzila zote. Kama ule mmoja maskini namwangalia juzi mtandaoni, asikitisha sana. Ametuma mapeni mingi sana kwa wazazi wake wamjengee nyumba. Akifika yaiona nyumba mzuri, Lakini akija siku moja katika hali, unajua nyumba hizi saa zingine waweza tembeka vunjika mali Bana akija akishtuka, kumbele nyumba njengewa ya udongo, kilichofanya impigwa plasta ikapigwa rangi, utajuaje ndani udongo? Akachukua panga akifanya hivi, subhanallah, nyumba lakini udongo. Mzazi kama huo amfanya nini? Lakini wabilwalidaini ihsana, mzazi utabakia kumfanyia wema. Mungu amekupatia nafasi wakati gani? Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Hata ikiwa mzazi atakuwa yuwa kutuma katika jambo la kumshirikisha Mungu, Mungu yasema mkatalie, lakini kwa uzuri. Usitumie wakati ule kwamba ehe, ilikuwa nasubiri hapa sasa, sikusikizi, mama we mkorofi, baba we jangili. Mungu anipa nafasi wakati unaweza kujibu na hakuna lolote utakalofanya, pata dhambi, kwa sababu ridha Allahi fi ridhal walidain wa sakhatu Allahi fi sakhatihima. Lau mzazi ataudhika japokuwa ni jambo la haki, wapata dhambi shekhe. Usitoe na aya kasema najua mimi wabil walidaini ihsana, lakini huu ndo ule mpaka sasa. Ukapata nafasi ya kufungua kile kitabu cha yale maneno ambayo ukiyazungumza nyuma ya mgongo atamani kuyasema, la, utapata madhambi shekhe. Lakini kuna muamala wa pili wa kindoa. Kuna swali gumu nitaka niulize hapa Sheikh Ahmed, kama mtaniruhusu. Ni wangapi kati yetu sisi wanaume hususan tuliooa, lau utaulizwa swali Sheikh Abdul Ghani, bana, lau wafufuliwa wazaliwa tena, yani ikifika hii marhala ya kuoa, utamuoa yule mwanamke ambaye kwamba waishi naye sasa? Subhanallah. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kabisa. Na ni jibu la kila mwanamume, wote wajua hawa. Lau mwanamume ataulizwa huyu ulokuwa naye sasa ukifufuliwa, tunaona shekhe mpaka rudi msikitini, sio kujibu swali. Hadhira, kwani kitu gani hubadilika? Na lau utakuja waangalia hawa wawili katika hususan haya maisha yetu ya sasa, hadhira, kwamba watu hujuana kwanza ndio wakafanya nini, wakaoana. Tunaona walikuwa watu wawili wakipendana sana, kiketi vizuri, wakipigiana simu, wakitumiana message, sio? Lakini kitu gani huja kikabadilika? Wanazuoni watuambia kwa sababu foundation ya ndoa zetu ni uongo. Tarejelea tena, Foundation ya ndoa zetu ni uongo. Aghlabia wingi huoana na expectations nyingi sana. Wanawake wana expectations zao na wanaume wana expectation. Kila mtu ana matarajio yake katika ndoa. Hadhira. Lakini ni foundation ipi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika Al-Qur'an? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Foundation ya ndoa zetu sisi za Kiislamu vitu viwili: sakina, tulivu na amani. Kwa hivyo lau mwanamume atampata mwanamke mwenye utulivu na amani, faqad faz. Lau mwanamke atampata mwanamume mwenye utulivu na nini na amani, faqad fazat. Wa bila aks. Sheikh Ahmed, maswali yataulizana, sitaki nikutaje jina, mbwe sikia atajibu nini huko. Hadhira sote ni mara ngapi ya msibu mwanamke matatizo? Je, humfuata mume akamuuliza? Kuna baadhi ya wanawake hawaendi kuuliza. Na ni wangapi kati yetu sisi wanaume hutupata sisi masaibu kama haya anampata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu tafakari, ungeenda kwa mkeo kwamba bana, Kule nje naambia kina Saidina Umar hivi na hivi, wanakataa kunisikiza. Utakwenda sema? Kwa nini huendi sema? Kwa sababu hakutopatikaniwa sakina. Inayokuja ni lawama. Unayataka wewe, mbona na ule Suhail ukamkubali? Hadhir. Lakini angalia Sayyidatuna Ummu Salama yuwafundisha nini wanawake. Aghlabia wanaume utamwona mwanamume ameketa ametulia ndani ya nyumba yake, ana mingi yampitia. Kiulizwa una nini? Mbona unyamaza? Jibu nini? Ah, sina kitu, sina kitu, niko sawa. Watamani useme lakini waogopea nini? Lawama. Wewe na wewe hivi na hivi, wewe na wewe vile na vile. Kwa hivyo lau mwanamke atakuwa mtulivu, sawa, mali'atun bisakina, mamlu'atan bisakina, mwanamke amejaa utulivu, yajua kumtuliza yule mume wake. Akapatikaniwa na mume ambaye kwamba ni mamluun bisakina, na yeye pia kifua chake kimejaa utulivu, si mwanamume wa fujo ndani ya nyumba. Basi hawa wawili huwa zile ndoa zenye kufanya nini? Na lao atakosekaniwa, ndio utaona wazee wetu sema mmoja lazima awe nani? Mpumbavu. Lazima mmoja awe mjinga. Kule kuwa mjinga ni uwe mtulivu. Hadhira. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfuata Sayyidatuna Ummu Salama kumaanisha Ummu Salama alikuwa mtulivu. Mtume alijua nikimueleza huyu nitapata khair. Hadhira. Kwa hivyo lau tutataka na sisi wanaume wake zetu wawe ni wake wenye kujua kuzungumza na sisi, kufunguka, na sisi tuwe watulivu, tuwe ni watu wasikilivu wakizungumza. Hadhira. Na lau wanawake watakuwa sampuli hiyo hiyo, wanaume nao watakuendeleza matatizo yao. Lakini angalia ndoa zetu, mke ajieleza matatizo yake, kukirepuka kesi mwanamume akumbusha. Mume naye ajieleza matatizo yake, kukirepuka kesi mke akumbusha, wewe na wewe hivi na hivi. La. Kila ukiyakumbuka hayo waamwacha mfunge nini? Mdomo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfuata Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wala Sayyidina Umar, alifululiza mpaka katika hema la nani? La mkewe Sayyidatuna Ummu Salama radhiyallahu anha, akaenda akamueleza. Angalia kitu cha kwanza Ummu Salama amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awatuhibbu dhaka ya Rasulullah? Na katika riwaya alimuita ya Nabii Allah, si ya zauji, ya Nabii Allah, kumkumbusha kwamba usishukishe gadi zako chini, wewe ni nabii. Angalia ule morali ambao kwamba mke aujenga ndani ya mume wake. Angalia na wake zetu, nilijua tu yatafanyika haya, ilikuwa itakuwa hivi. Lakini angalia Sayyidatuna Ummu Salama, ya Nabii Allah, aw tuhibbu dhaka, wapenda iwe hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bala, nataka iwe hivyo. Akamwambia ukhruj, toka, wala tukallimanna ahadan minhum kalimatan, na usimzungumzishe yoyote, hatta tanhara budnaka wa tad'u halikaka, toka usiongee na yoyote. Hadhire, toka, chinja kile kichinjwa chako, mnyama wako, muite kinyozi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kinyozi wake, mwambie akunyoe, usimwongeleshe yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatoka, walam yukallim ahadan minhum hatta nahara budnahu thumma daa haliqahu fahalaqahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, akafuata ushauri wa mkewe, akamchinja mnyama wake, akaita kinywa, maswahaba waangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kunyolewa. Falamma raa dhalika an-nasu, masahaba walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya, jaala ba'dhuhum yahliqu ba'dha, walianza kila mmoja kumnyoa mwenzake, hatta kada ba'dhuhum yaktulu ba'dha. Riwaya tuambia wakaanza kunyoana mpaka ikafikia mahali waanza kama kutaka kupigana, kuna fujo, na tutaeleza kwa nini fujo. Kumbuka masahaba bado nyoyo zao zina nini? Hasira. Hadhire. Na siku zote kwenye msongamano wa hasira huwa kuna mambo ya amani. Usinishike bana, songea huko, mbona unyoa hivyo, mbona shika kichwa changu hivi, mbona nifanya hivi. Kwa hivyo kukawa na fadhaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kimya, hajamuongelesha yoyote. Kwa hivyo kufuata ushauri wa mkewe kutoka akachinja na akanyoa nywele zake, masahaba nao ridwanullahi alaihim ajma'in wakawa ni wenye kuchinja wanyama wao na wakawa ni wenye kunyoa nywele zao, na baadhi kukawa na muhalliqun na muqassirun. Kuna wale ambao kwamba walinyoa nywele zote na kuna wale ambao kwamba walipunguza nywele zao. Suala litakuja tukirudi nyuma kidogo. Kwa nini masahaba hawakumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alipoambiwa enukeni mchinje na munyoe? Kwa sababu kunyoa na kuchinja, hususan kuchinja, huwa ni dalili kwamba ibada ya kutufu, ya tawafa, umra, mahaji imekamilika. Hadhir. Sasa ni kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yawaambia hebu tujifanye kana kwamba tuntufu. Masahaba tujifanye, tunataka kwenda kufanya nini? Sasa kutulia kwao walitarajia Mwenyezi Mungu atateremsha aya. Hadhir, yaani kama kuambia tusifanye haraka, tulieni jamaa. Si hata nyinyi wanafunzi mna tabia hiyo. Mwalimu yatoa kazi, mwafikiana darasa zima, msipeleke, msipeleke, ashasahau, msipeleke, haizi wafanya kitu. Masahaba pia walifanya hivyo. Tulieni, kutateremka aya sasa hivi. Baada mtume kunyoa ndo akajua hakuna aya yoyote inayoteremka, halikuwafurahisha lile, wakawa ni wenye kufanya nini? Kunyoa na kuchinja wanyama wao. Katika suala la Sayyidatuna Ummu Salama kumwambia mtumi kwamba nyamaza, kuna hikma pia. Kuna baadhi ya matatizo hayataki fujo. Hadhira, si kila kitu Sheikh Abudi utapiga kelele. Saa zingine funga mdomo unyamaze, hufanya kazi. Hadhira, hususan kwa wazazi watatueleza. Si kila jambo la kupiga kelele. Kainuka kapiga kelele. Na leo mtume angepiga kelele angekosana na masahaba. Tumeona kwa Sayyidina Umar namna jazba kidogo imbebe. Hadhir, wetaamale, angalia katika protest yoyote lazima kuwe na polisi. Tunajua kwa nini? Naam? Katika protest yoyote ushaikosa polisi? Hata kama wenyewe watasema this is a peaceful protest, lazima kutakuwa na polisi. Unajua kwa nini? Ha? Na watakuwa wamejihami. Sasa watakuja tu ana bunduki na vitu vyao, kwa sababu katika mkusanyiko wa malalamishi, mahali watu wana lalama zao, tu protest kwa sababu ya hivi ni malalamishi. Lau atatokea mtu mmoja tu aanze kelele, hadhir, ile protest nzima hubadilika. Wakati huo huo kukawa fujo. Turudi nyuma, Abu Jandal ankuja, kisha wana mtumi na babake wavutana, kisha ya maashara almuslimin, mimi rudishwa jamaa. Waislamu wakaanza piga kelele baadhi, wa kaifa yuraddu wa qad jaa alaina muslima, kainuka, mbona arudishwe? Sasa suala litakuja, lau mtumi tujalie alisema kitu, alisikia masahaba? Hawakusikia. Hapa hatufiki takriban watu 30, hatufiki. Lau tuanza piga kelele sisi za fujo, tutasikizana? Na tuvute taswira, hakuna mic, hakuna. Je, tungekuwa 100, 200, 1000, 1400, wote wamechafuka, wote wamekasirika vibaya sana. Hadhir, Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yuelewa, Sayyidatuna Ummu Salama alielewa ile situation, akajua hawa ukianza kupiga kelele utaharibu kabisa. Hadhir, Wakati mwingine nyamaza, usipigishane kelele. Ni mwanao hasikii, wewe kafanya kitu fulani hasikii, kafanya kitu fulani hasikii, kafanya kitu fulani, mnyamazie tu. Na hii hufanya kazi, sisi tushafanyiwa tukiwa wadogo, sijui labda wazazi watatuambia vipi. Mnyamazie tu, atakuja dadi, sijui kitu gani, kimya, salamu alaikum, sana wala kando. Shamtafuta mtoto mwingine azungumza naye, Zainab mama njoo keti hapa na dadi, humkera yule mtoto. Hadhira, dadi sijui skuli nimetumwa nini na nini.
Sasa kimya. Yahya, semaje ukifanywa hivyo na mzee? Hudhi huwa ya kera. Kisha baadaye yule mtoto hu break aghlabia. Taanza kukuzungumzisha, baba nitakuja kukwambia kitu. Bana mimi pale saa zile uniambia nikafanya hivi na hivi. Hadhire. Kwa hivyo saa zingine kunyamaza uleta suluhu, si fujo. Utaleta fujo, utampiga, utakuchukia. Utaona baba na mtoto hawaelewani. Sababu gani? Pengine baba kila saa atakatumie nguvu, atumie fujo. Kwa hiyo Ummu Salama atufundisha kwamba si kila jambo ubebwa kwa nini? Kwa fujo. Vitu vingine nenda polepole. Kwanza anza wewe kufanya. Wewe mbona uswali? Wewe swali wewe. Wewe mbona ufungi? Funga wewe kwanza. Abnauka sayattabi'una af'alaka wala aqwalak, watoto wako watafuata vitendo vyako. Hadhire, hawatofuata maneno yako. Kile ulichokuwa ukikifanya ukawa mfano ndani ya nyumba ndicho atakachofanya watoto. Ikiwa baba ana tabia ya kuswali ndani ya nyumba, na hapa nitatoa mfano, wingi tupenda kuswali misikitini, kweli uongo? Nyumbani kuswaliwa hakuswali. Na ndio maana Mtume katika hikma akasema baadhi ya sunna ziswali wapi? Nyumbani. Kule kuswali ndani ya nyumba mtoto huona, hadhire, akaifanya ile nyumba ni sehemu ya ibada. Lakini sisi uswali misikitini, ukifika nyumba za Waislamu, maklabu, miziki, mafilamu, mavitu gani? Tutegemea kujenga dhuria sampuli gani ikiwa baba uswali msikitini, mtoto hajawahi kukuona kuswali nyumbani, ataichukua nyumba kuwa ni msikiti? Hadhire. Kwa hiyo kabla hujateta kulazimisha kufanywe, fanya wewe kwanza. Wewe mbona yu mkali sana wewe kwa dada zako? Jiangalie wewe kwa wewe mkali kwa mamake. Hadhire. Asa mtoto wa kiume akakulia kuwa mwanamume ni mkali kwa wanawake, akawa mkali kwa dada zake. Au pengine wewe mkali kwa dada zako. Wewe mbona upendi ndugu zako wewe, wamkemea mtoto. Pengine wewe upendi ndugu zako na yuwa kuona kuwa baba anti akija hana raha naye, atakuwa vipi na raha na dada zake? Hadhire. Kwa hivyo abnauka, tutokeni na hii abnauka sayattabi'una af'alak wala aqwalak, hata ukasema mtoto atafuata kile ulichokuwa kikifanya. Kama ulikuwa ni baba wa kutoka kuingia nyumbani saa 6, akibaleghe tu yuingia nyumbani saa 6. Kama ulikuwa ni baba kuingia nyumbani baada ya lishai, ataendelea kuingia nyumbani baada ya lishai. Kama ulikuwa baba wa makelele, mtoto atakuwa wa makelele. Mpenda mpira, mtoto upenda mpira hivyo hivyo. Korofi, watoto kwa korofi. Mwizi, watoto kwa waizi. Hadhira, sisi tumeelewana. Kwa hivyo Ummu Salama tufundisha kwamba si kila jambo la kufanywa nini, la kupigiwa kelele na kutumiwa fujo, vitu vingine nyamaza. Aghlabia Katika ndoa umeona wajaribu kueleza haelewi, wewe ukiongea piga kelele, nyamaza, acha ongea. Kule kunyamaza saa zingine ni kheri. Pengine ungezungumza kitu kikawa shari zaidi, na kama kuna watu lau akili hizo wangezitumia katika masomo wangetushinda duniani. Wanawake hujua kuhifadhi mambo. Wewe utasema jambo muda ushasahau, muda kwamba wakumbuka ile siku. Kwa hivyo kule kunyamaza saa zingine kheri. Waarabu sema jawabu safihi sukut. Saa zingine jibu la mtu ambaye hakuelewi mfanye nini? Mnyamazie. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni wenye kuwanyamazia masahaba, akatoka akafanya, akawa ni mfano yeye na masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, wakawa ni wenye kufuata kile ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikifanya. Kisha wakati wananyoana, wengine wamenyoa, wengine wamepunguza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa sauti akasema, Allahumma arhamil muhalliqin, ewe Mwenyezi Mungu warehemu walionyoa. Baadhi ya masahaba akamwangalia, ya Rasulullah, wal muqassirin.
Vipi waliopunguza? Mtume akasema tena, Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin, ewe Mola warehemu wale walionyoa, Allahumma arhamil muhalliqin. Wakauliza tena, ya Rasulullah, wal muqassirin. Mtume akarejelea katika riwaya alirejelea mara tatu, Allahumma arhamil muhalliqin, ya Rasulullah wal muqassirin. Mara nne ndio Mtume akasema wal muqassirin. Baadaye masahaba akaja kumuuliza, ya Rasulullah, ile siku mbona wal muhalliqin peke yake bana na wale wal muqassirin? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa sababu muhalliqun walionyoa vipara hawakuwa ni wenye kulalamika. Hadhire muqassirin walinyoa kutoa lawama. Tupunguze tu, Mtume anyoa, tupunguze na sisi tufanya nini? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuachia adabu, kwa ngoja niwaombee hawa kwanza, nyinyi nitawaombea lakini baadaye, kuwafundisha kwamba jambo la Mtume lataka suratul istijaba. Mtume akisema fanya, sio na malalamishi. Ndio maana kuna aya ile, wama kana limu'minin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haijakuwa kwa mu'min wa kiume na mu'min wa kike, lau mtume atahukumu jambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahukumu jambo, ayakuna lahumul khiyara, mtu akawa na khiari ya kufanya au kutoku kufanya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrisha ukachinjwa wanyama, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrisha zile nyama baadhi wapewe Makureish. Yani ikiwa wametunyima kwenda kuitufa Alkaaba, sisi tutawapa nyama wale, yani kama nyama zetu zaidi. Ndio maana si kila shari ulipwa na shari. Lakini alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliamrisha kuletwe ngamia wa Abu Jahal aliyeshikwa katika vita vya Badri, sababu Abu Jahal aliuawa katika vita vya Badri. Yule ngamia, na alikuwa ni ngamia maarufu, watu wakimfahamu kwamba huyu ngamia wa nani? Wa Abu Jahal. Mtume kutaka kuwaudhi Makureishi akamrisha akachinjwa yule ngamia wa Abu Jahal katika wanyama waliochinjwa, kisha akatolewa ngozi, nyama zikatakatwa, lakini kile kichwa kile Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiweka juu ya zile nyama kama kuwakumbusha kwamba kama nyinyi sampulio twarudi Madina, lakini nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kile kichwa akaeka, akamrisha zile nyama zikawa ni zenye kupelekwa kwa Makureishi. Kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika safari sasa, wanarudi Madina, Sayyidina Umar ibn Khattab akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kumuuliza jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Mtume akanyamaza kimya. Akamfuata, ya Rasulullah, kadha wa kadha wa kadha. Mtume kimya, ilikuwa ni usiku. Akamfuata tena, ya Rasulullah. Mtume hakumjibu, kimya. Likamchoma sana Sayyidina Umar. Kama kuna kitu ambacho kwamba kilikuwa kiko karibu na mioyo ya masahaba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhira. Sasa we tafakari, kipenzi chako unaimpenda na dhati ya moyo wako, hadhir ulimkosea, kisha ukaja kumzungumzisha kwa kunyamaza, huwa yakera vipi vile? Sasa vuta taswira Sayyidina Umar ilimuumaje katika moyo wake? Yani, ya Rasulullah, mimi Umar ibn Khattab nakuuliza unijibu. Sayyidina Umar akachukua farasi wake akaanza kumpeleka mbio, akaenda naye kwa kiasi, akawa ana masafa kadhaa amewaacha watu nyuma, yuko peke yake mbele. Kisha ikawa yazungumza asema, thakilat ummu Umara, ampoteze mtoto wake mamake Umar, yani kama kijiangamiza, yani afadhali nife kuliko kutokuzungumzishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kayo ajiapiza akizungumza maneno na ya uchungu juu ya mnyama wake, kisha sema nazartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat, mimi mara tatu naongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu dhalika la yujibuka, ya nafsi yake, nazarta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat, yajiongelesha mwenyewe, wa kullu dhalika la yujibuka, kisha mtu mara tatu na zote hajakujibu, yani kama una faida gani wewe, ajilalamishia mwenyewe.
Qala Umar, Sayyidina Umar aeleza asema, faharaktu ba'iri, nikazidi kumpeleka mbio yule mnyama wangu. Thumma taqaddamtu amama an-nas, kisha nikawa niko mbele ya watu. Wa khashitu an yunzala fiya Qur'an, kisha ikawa jambo kwa katika akili yangu ni kuwa nitateremshiwa aya, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna wakati jambo kidogo aya, jambo kidogo aya. Amekuja yule mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza swali, kateremka aya. Sijui amekuja nani kwa Mtume, kateremka aya. Kwa hivyo kila jambo kateremka aya Qur'an. Kwa hivyo Sayyidina Umar akawa na hofu kwamba nililolifanya mimi mkubwa, mimi nenda nikasimama na Mtume hivi face to face, akamwambia awalasna ala alhaqi wa huma ala albatil, hilo halijamfurahisha Mungu, niteremshiwa aya mimi. Kwa hivyo Sayyidina Umar kawa ana wasiwasi, hana raha, amejitenga na wenzake. Kikubwa kilichokuwa katika moyo wake, nitateremshiwa nini? Nitateremshiwa aya ya Qur'an. Asema fama nashibtu, wakati nimeketi nimepotea katika fikra zangu, asema ansami'tu sarikhan yasrukhu bi, nikasikia mtu anipigia ukelele, akaniambia ya Umar yad'uka Rasulullah, ewe Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakuita, yani rudi nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakuita. Faqultu, Umar asema nikasema, laqad khashitu an yakuna nazala fiya Qur'an, nikajua kuisha, naitwa nikasomewe Qur'an. Yani ikawa kila nikisoma Qur'an napata aya za kuniapiza mimi. Hebu vuta taswira leo Abu Lahab angeslimu, kila siku soma tabatiada. Mtihani eh? Kwa Sayyidina Umar aliogopia hilo, kutateremshwa aya na itabidi kila siku ufanye nini? Niisome nikijiapiza mwenyewe. Asema nikaelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fajitu Rasulullah, nikamjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasallamtu alayhi, nikamsalimia Mtume. Mtume akamuitikia ile salamu yake, kisha akamwambia ya Umar. Mtume sazungumza kwa upole, ambia ya Umar, laqad unzilat alayya laylata suratun, asema huu siku nimeteremshwa sura. Sasa Umar akajua kuisha, hata si aya, sura zima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia laqad unzilat alayya laylata sura, huu siku mimi nimeteremshiwa sura. Kisha angalia maneno anayotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzidi kumtia baba yako Saidina Umar, amwambia la hiya ahabbu ilayya, alafu hiyo sura naipenda sana. Hadhire, kumeteremshwa sura nafanya nini? Naipenda sana. Saidina Umar kwa hapo yasikiza tu, teremshwa sura nzima, na Mtume pia hiyo sura yuaipenda sana, na haitoshi, ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams, hiyo sura naipenda zaidi kuliko chochote ambacho kwamba kitapambaukiwa na jua, hata dunia yenyewe sina haja nao kuliko hii sura ambayo kwamba nateremshiwa usiku wa leo. Sayyidina Umar mabega akamshuka, akamwangalia Mtume, faqara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam surat al-Fath. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Sayyidina Umar suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, ila sura nzima. Na suratul Fath ukiangalia takriban peji 4, kumezungumza mambo mingi, masala ya A'rab, masala ya nini hadhira. Lakini Sayyidina Umar swali alomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ashaisikiza sura nzima. So wakati Mtume asoma safha zote hizo takriban peji 4, Sayyidina Umar yasubiri kusikiza mali, yuambiwa na wewe tutakushughulikia. Ameketi ajaribu kusikiza, haoni. Kwa hivyo sura ilipoisha akamuuliza Mtume mbio mbio mbio, ya Rasulullah, al-fathu, ushindi? Sasa swali litakuja, ushindi uko wapi? Na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura ameianzisha kwa fi'lu madhi, na fi'lu madhi ni kitendo kinachojulisha kwamba tadullu ala shay'in, chajulisha juu ya kitu ambacho kwamba kishafanyika. Wao wanatoka katika Hudaybiyah, na tumeona matukio ya Hudaybiyah yote yale yalikuwa ni hasara, hakuna hata jambo moja Waislamu wanshinda. Hadhire, Bismika Allahumma imeandikwa, Muhammad ibn Abdullah imeandikwa.
Kwamba akija mtu kwenu kutoka kwetu sisi mrudisheni, akija mtu kutoka kwenu nyinyi kwetu sisi hatumrudishi. Katika makubaliano yao hakuna jambo liloshindisha Uislamu. Kwa hivyo Sayyidina Umar auliza ushindi, ushindi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia ushindi, kuna ushindi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ushindi. Ndio swali tuulizana hapa, huo ushindi ni upi? Hebu kila mtu avute taswira. Jambo gani ambalo kwamba waliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia mwanzo wa safari kutoka Madina kuja mpaka Usfan, wakakata na Thania, wakaja mpaka Hudaibia. Walipofika Hudaibia yale waliowasibu yaliyowasibu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fatahna laka fathan mubina, hakika yetu sisi tumefungua kwako wewe ushindi uliokuwa wazi. Ushindi gani? Na inshallah hiyo ndio itakayokuwa darasa yetu ya kesho, inshallah tutaendelea hapo. Lakini katika jambo la kutaja Qur'an nini? Qur'an, katika majina ya Qur'an ni nurun. Hadhir, Qur'an yaitwa ni mwangaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa macho. Je, haya macho yaweza kuona bila mwangaza? Hayawezi. Kwa hivyo kuna baadhi ya masail humkumba mwanadamu katika maisha yake akashindwa kuyaona mpaka atakapoisoma Qur'an. Hadhir, kuna baadhi ya vitu mwanadamu haezi kuviona mpaka aipitie nini? Qur'an. Kiswa wakia na ahli yangu nyumbani anisikia. Kinitokea juzi nyumbani kwangu alfajiri, meketi asoma Qur'ani, kuna masala fulani ikawa twajadiliana, mtu kula kitu cha mwenzake kufanya nini. Tukamaliza, nikajaribu kumueleza, sasa ikawa bado haija make sense katika akili yake. Ile aya ya mbele anayosoma Qur'an anasema ulaika alladhina ma yaakuluna fi butunihim illa an-nar. Hadhira, hakika hawali katika matumbo yao isipokuwa nini? Moto. Kaambia angalia. Sasa hivi mada tuizungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona hujaridhika na jibu, amekujibu yeye katika aya ya Qur'an. Basi na yeye kujua. Akili kamfunguka, subhanallah, kweli. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu paka kuwekee wazi yeye mwenyewe kupitia nini? Kupitia Qur'ani. Hadhire, tatoa mfano wa ushindi. Kesho inshallah tutaangalia, tutazungumza huu ushindi ni sampuli gani. Takupa mfano. Firaun. Tunasemaje kuhusu Firaun bila kumwangalia kwamba anlaaniwa afanywa nini? Wangapi tunatamani kuishi maisha ya Firaun? Wingi sana. Ufalme shekh, mali, tajiri, tukufu. Wangapi tutamani kuishi maisha Sayyidina Ibrahim? Tuwe katika moto. Shekh akitumia na akili utiwe katika moto. Hakuna anayetaka maisha. Ukamwache mkeo na mtoto wako katika wad ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Kwenye Qur'ani ngoja. Waacha mtoto wako katika wangwa ambao kwamba hauna makulima yoyote. Hata wake zetu leo watambua, chagua wewe mke wa Firauni au mke wa Nabii Allah Ibrahim, kisha uelezee visa katika Qur'an. Huyo mke wa Firauni japokuwa mwema, sawa, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun, lakini tukizungumza kwa sigha ya maisha aliyoishi, naomba wewe utakuwa Hajar ama Sara, wale wake za Ibrahim, akamwambia huku kwa Firauni ndio mpango mzima huku. Nani atakubali kuishi maisha ya Nabii Allah Isa alayhi salam? Haya, tuje katika Qur'an. Qur'an inatuambia nini? Nani aliyefaulu, Firaun ama hawa manabii tuliowataja? Manabii. Nani aliyefaulu, Qarun ama Nabii Allah Musa aliyezunguka kwa miaka 40 yozunguka tu yeye katika uwanja, ajue enda wapi? Hadhir. Sawa. Lakini Sayyidina Musa na Qarun, manil faiz? Sayyidina Musa alayhi salam. Kwa hivyo kuna wakati Qur'ani yatuletea definition ya vitu ambavyo kwamba sisi tuna definition yetu ya hivyo vitu. Leo tutazungumzia huko kufaulu, success, fath.
Kila mtu hapa ana translation yake na definition yake ya success. Lakini katika definition ya success walioipata masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tafakari wewe na ile jazba waliokuwa nayo. Walikuwa hawawezi kuchukua mapanga kama Rasulullah, hebu keti wewe, kama huwezi wasumbuana na huu Suhaili, kwanza tuanza na yeye. Wewe hebu vuta taswira ya Saidna Umar amheshimu Mtume tu pale, akamwambia Abu Jandal, njoo, innama humul mushrikun wa damu ahadihim damu kalbin, panga huo hapo kwenye farasi wangu bana, chukua mkate kichwa. Angalia akili za Saidina Umar za mtume wapi? Sasa huyo ni Saidina Umar. Tuwazungumzia maswahaba 1399 waliobakia kando na Saidina Umar, walikuwa hawawezi na hasira zao kumwacha mtume, wakamwa wainuke wawafuate Makuraishi wenyewe. Naam, sisi twashindwa. Juzi finance bill, finance bill, fujo fujo, kisha fujo zikatupelekea tukaleta fujo, tukavunja maduka ya watu, tukaenda tukaingia paka bungeni. Allah, watu wapumbavu sana, watu wakaenda wakala kule, wenye kulala kwenye vitanda wakalala. Sijui waona ile hasira ya mwanadamu humpelekea kuchukua maamuzi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa shadid, si mwenye nguvu yule ambaye kwamba hajua kupigana ye kitu kidogo Walakinna shadida, yule mwenye nguvu ni yule mwenye kuweza kumiliki hasira zake, huyo ndiyo mwenye nguvu. Sasa suala litakuja, kule maswahaba kuzimiliki hasira zao hawakwenda kufanya fujo, ni ushindi si ushindi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni ushindi. Kwa hiyo hiyo ni katika definition ya ushindi katika Qur'an, katika Suratul Fath, ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yajaribu kumueleza Saidina Umar al-Fathu, inna fatahna laka fathan mubina, na Mtume asema ni suratun ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Lakini Saidina Umar amuelewi Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ushindi ni upi na mimi kwa nitakuleta fujo kule? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa shukran wa jazakumullahu khair. Shukran.